Wewe uweke hiyo kwamba umekuja Jangwani umemkuta afisa habari wa Yanga ana sura ya robo fainali.
Robo fainali limeisha.
Asalamu alaikum, na niwakaribishe ndugu zangu waandishi wa habari na niwakaribishe pia wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini kupitia pia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka live muda huu. Niwakaribishe sana makao makuu ya club hapa Jangwani. Tuna mambo makubwa matatu ambayo tunataka tuzungumze na nyie, lakini pia mtusaidie kuhabarisha umma juu ya mambo hayo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, klabu yetu ya Young Africans imefanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Ni hatua kubwa ya kihistoria kwa klabu yetu kwa sababu ni muda mrefu umepita tulikuwa hatujafika kwenye hatua hiyo. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu yaliyotokea haya si kwa sababu ya ujanja wetu peke yake kama binadamu au ufundi peke yake wa Nabi au uwezo peke yake wa Mayele. Ni msaada pia wa Mwenyezi Mungu kwenye rehema zake kutujalia nguvu na maarifa kuweza kufikia haya malengo makubwa ambayo mashabiki na chama Young Africans walikuwa wanayatamani kwa muda mrefu. Tumeshamaliza mchezo na Monastir na sasa tumeingia kwenye hatua ya robo finali, lakini tumefuzu kwenye robo finali tukiwa tuna mchezo mmoja mkononi. Maana yake tuna mchezo wa mwisho kwenye kundi letu wa ugenini dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mchezo utapigwa Lubumbashi tarehe 2. Kwa hiyo kwanza tumekuja kuwaeleza hali ya kikosi chetu sasa hivi, sababu maswali yamekuwa mengi, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama wamekuwa wakiuliza. Tumeona kuna wachezaji wengi wengi sana wa Young Africans wameitwa kwenye national team. Wengine wanawakilisha timu yetu ya Tanzania hapa. Tuna mechi na Uganda, wote mnafahamu. Lakini pia kuna wengine wameitwa kwa taifa mbalimbali, Uganda, Mali, Burkina Faso, Congo, kote huko na Zambia. Kote huko wameitwa kwa ajili ya kwenda kuhudumia mataifa yao. Kwa hiyo maswali yakawa mengi, sasa kambi inakuwaje pale Avic Town, safari inakuwaje na kila kitu. Ratiba rasmi ya mazoezi ya Young Africans yataanza kesho, na hii ni baada ya wachezaji kupewa siku 3 za mapumziko. Kesho rasmi kikosi kitarejea pale kambini. Kwa wale ambao hawakubahatika kuitwa kwenye timu zao za taifa, wote wanatakiwa kuripoti kambini pale Avic kuanza mazoezi. Na kwa mujibu wa ratiba tutakuwa na mazoezi kesho mpaka tarehe 27. Tarehe 27 sasa ndio kambi rasmi ya mchezo huo wa TP Mazembe inaanza. Sema kambi nafikiri mnaelewa. Maana kuanzia kesho ni kinapigwa, watu wanarudi majumbani. Fika tarehe 27 pale hakuna kurudi hiyo. Kifika na mabegi yako unatulia Avic Town, unajiandaa na safari kwenda kuwatumikia wananchi kwa mchezo dhidi ya TP Mazembe. Safari yetu kuondoka Dar es Salaam, timu tunatarajia itaondoka Dar es Salaam siku ya tarehe 30. Ndio timu itaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi. Na kule sasa ndiko tutakutana na wachezaji wengine ambao wameitwa kwa majukumu yao ya timu ya taifa. Kuna ambao tutajoin nao kule kule Kongo na kuna ambao tutaondoka nao hapa Dar es Salaam tarehe 30. Kwa hiyo Young Africans tutaondoka hapa tarehe 30 kwa usafiri wa shirika la ndege la Air Tanzania kuelekea Kongo kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kundi D dhidi ya TP Mazembe. Sasa hiyo ni ratiba ya safari ya timu kwa maana ya viongozi, technical staff na players ambao wanatakiwa kusafiri kuelekea Lubumbashi. Lakini sasa sisi tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye uwanja wa nyumbani hapa. Tumecheza michezo mitatu, tumechukua alama 9 hapa, tukiwa na shangwe kubwa kweli kweli. Na mashabiki wetu wameonyesha jitihada kubwa na mahaba makubwa ya kuisupport timu yao. Mchezo wa mwisho dhidi ya Monastir, hali ya hewa haikuwa rafiki kabisa. Palikuwa na mvua kubwa kutoka asubuhi. Lakini mashabiki wa Young Africans kwa ukubwa wao na upekee wao wakasema hii mvua haiwezi kutuzuia sisi kwenda Benjamin Mkapa kuweka shangwe na timu yetu kwenda hatua robo finali. Kwa sisi kama viongozi wa Young Africans tunajivunia sana aina ya mashabiki ambao tuko nao. Ndio hawa mashabiki tunasema iwe jua iwe mvua, wako na timu yao.
Sasa kwa kipekee kabisa tukasema safari ya Kongo hii lazima Young Africans iondoke na mashabiki wake kwenda Kongo. Lazima hili shangwe la Benjamin Mkapa tukalihamishie Lubumbashi, ili wa Kongo sio tu kila siku wanasikia habari za magoli ya Mayele, sijui pasi za Yannick Bangala, krosi za Juma Shaban au maji yanayomwagwa na Joyce Dawasco Lomalisa. Tukasema safari wa Kongo wakapate nafasi ya kuona vibe la mashabiki wa Young Africans, wakaone shangwe la mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo kama club tumeandaa sasa safari, timu itaondoka na ya Tanzania juu. Unaelewa timu zo? Timu itaondoka na Tanzania juu, chini sasa ndio wananchi tutaondoka kuelekea Lubumbashi. Na safari hii tutaondoka tarehe 30 pia. Wakati timu inaondoka 30 inapaa juu na wananchi jeshi la ardhini linaanza safari. Tunaelekea Lubumbashi. Tunatamani kuwa na mashabiki wengi iwezekanavyo, wengi kweli kweli, kwa sababu tumeandaa usafiri magari tofauti tofauti mengi pia. Package ya safari kuelekea Lubumbashi, sababu kuna gharama zake kutoka hapa kuelekea Lubumbashi. Package ya safari, safari nzima, yani kutoka hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 30 mpaka unafika Lubumbashi, mpaka siku ya mchezo, mpaka tarehe 3 unarejea. Gharama ya safari ni shilingi 700,000. Package nzima hiyo safari ni shilingi 700,000. Ni fedha ndogo tu hiyo kwa mashabiki na wanachama Young Africans ambao wanaipigania timu yao, wanaipenda timu yao. Hiyo ni fedha ndogo kutoka hapa kulihamishia shangwe Lubumbashi. Tunaposema package tunamaanisha gharama zote za usafiri, ukiondoa uwe na passport yako tu. Weke sawa, passport uwe nayo kusafiria. Logistics zote zile, sijui kugonga muhuri, sijui visa, sijui chanjo ya nini, sijui yellow fever, zote zile zipo ndani ya package hiyo ya shilingi 700,000. Lakini pia accommodation ya malazi kwa siku zote ambazo tutaondoka hapa mpaka tunafika Lubumbashi mpaka tunarudi, malazi ipo ndani ya hiyo package ya 700,000. Kwa kipekee kabisa mashabiki wote watakaoondoka hapa Tanzania kwenda Lubumbashi kwa ajili ya kwenda kushangilia Young Africans, uongozi wa Young Africans kupitia kwa rais wetu Engineer Hersi Said na makamu wetu Arafat Said, Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji wote wamesema watagharamia tiketi za mashabiki wote kuingia uwanjani. Kwa hiyo ukisafiri na Yanga tarehe 30, maana yake wewe hakika kwenda uwanjani unao siku ya mchezo. Tiketi yako tayari uongozi utakununulia. Lakini moja ya faida kubwa ambayo utaipata, hii ni faida kubwa kuliko hata ile kutazama mchezo, mimi nawaambia. Hakuna kitu kizuri kwenye football kama ile moment ya kutazama training ya mwisho ya timu yako ikiwa inaelekea kwenye mchezo. Ile moment ni moment ya kipekee kweli kweli. Kwa sisi ambao tunapata bahati ya kuona zile training za mwisho zinavyokuwa, unapata picha kabisa, ile clear picha kwamba timu yangu inakwenda kucheza vipi. Na unajua kabisa bwana, kesho kwa mazoezi yalomaliza, maji yalomwaga leo, kesho Kongo lazima pachafuke. Kwa hiyo faida kubwa ambayo utaipata, utakuwa miongoni mwa wale watu wa kipekee ambao watahudhuria training ya mwisho ya Young Africans. Yaani unakuja pale kibosi kabisa, unakaa jukwani, unatulia, unakunywa maji yako, unaiangalia timu yako ikifanya mazoezi ya mwisho. Hiyo siku moja kabla ya mchezo. Kwa maana hiyo ni tarehe 1 hiyo. Unapata fursa ya kuiona timu yako ikifanya mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africans. Fursa imekuja mbele yetu, fursa ya kwenda kuisupport na kuishabikia timu yetu, na tunafika Kongo tukiwa wababe. Tunafika Kongo tukiwa hatuna pressure, hatuna zile sio hesabu za a. Tunafika Kongo, Wakongo wote wakitusalimia kwamba wanaume hawa wamekuja, wanakwenda robo finali. Hawa ndio wanakwenda robo finali. Wao wenyewe Mazembe wanajua ile habari. Kwa hiyo tunafika pale hatuna pressure yoyote. Lakini lazima tuliweke sawa, kwa sababu watu wameshaanza maneno maneno huko, oh, mchezo sio kamisha ratiba, sio vipi. Ndugu zanguni, mchezo wa TP Mazembe wa mwisho ni mchezo muhimu kweli kwa klabu yetu, na tumeuchukulia kwa upekee wake. Ndio maana jitihada za kutaka mashabiki wetu tuende nao Kongo kwa ajili ya kwenda kushangilia tunazifanya kwa kiwango kikubwa mno. Yaani yote ingekuwa ni ratiba tu inakamilishwa, tusingefanya jitihada zote hizi, lakini tunatambua thamani ya kushinda pale Lubumbashi.
Tunatambua thamani ya Young Africans kumaliza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho tukiwa kwenye kilele cha msimamo. Juzi mmeona baridi wanatusumbua hapa. Tunaongoza nje ndani. Mliona hivi. Tunataka tumalize hili kundi tukiwa tunaongoza ligi hapa na tunaongoza pia kundi letu kwenye michuano ya CAF. Kwa huu ni mchezo muhimu sana, na umuhimu wa mchezo huu utaugundua kwenye hatua ya robo finali. Wala sio kwa sababu eti Michael Maneno ameanza hapa. Ukiongoza kundi.